Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii ya kukujia wakati mwingine tena. Nisiende mbali, nisipoteze muda. Inasikitisha sana sana kwa kanisa sasa lilikofikia, inahuzunisha sana, inaleta majonzi sana, inaliza sana kwa kanisa sasa lilipofikia. Niseme moja kwamba kusali huku unavaa kikahaba ni kulitukanisha jina la Bwana. Kusali huku unavaa kikahaba, kimalaya, unavaa kwa zile namna za Yezebeli. Yezebeli ndio mavazi yake hayo, yalikuwa ndio mavazi yake, kwa kiacha maumbile wazi. Ni kulitukanisha jina la Bwana kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua hakuwezi kukakufanya ukawa salama. Yaani moto uwashwe mahali, ukute moto umewashwa, yaani wewe uende kuushika ule moto, ushike ule moto, yaani wewe ujue kwamba huu ni moto ama usijue huu ni moto, hauwezi ukakufanya ukawa salama. Ni automatic, lazima tu utaungua. Hizo namna za kiulimwengu, za kidunia, za kipagani, za kipepo ni namna za Yezebeli alizokuwa akizivaa, ndizo zilikuwa namna zake. Kuishi kwa namna hiyo ni kulitukanisha jina la Bwana, kwa hasa kwa mwamini, kwa aliyeokoka, kwa anayesema anasali. Ni kulitukanisha jina la Bwana kwa kujua ama kwa kutokujua. Bwana utazama moyo. Ndiyo, Bwana utazama moyo, sio unaodunda, sio unaodunda. Sio tunakutazama wewe, tunakutazama wewe, sisi tunakutazama wewe, muonekano wako, tabia zako, mienendo wako, muonekano wako, kila kitu. Kusali huku unavaa kikahaba ni kulitukanisha jina la Bwana kwa kujua ama kwa kutokujua. Ni kulizalilisha jina la Bwana kwa kujua ama kwa kutokujua. Ni kulifanya jina la Bwana lizalaulike sana kwa kujua ama kwa kutokujua. Kuvaa kikahaba ili hali unasali, ili hali umeokoka, ni kulishusha thamani kanisa kwa kujua ama kwa kutokujua. Ni kulifanya kanisa liwe kama dangulo kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakuwezi kukakufanya wewe ukawa salama, kukakufanya wewe ukaishi salama, kukakufanya wewe ukawa vizuri. Inasikitisha sana baa kuhamia kanisani. Mimi sina shida na mtu ambaye anaingia kanisani ambaye hana, yani ni kweli kabisa hajabadilika, ni kweli kabisa ana namna zile za bado za upagani mwingi. Sina shida naye kwa sababu hata mimi mwenyewe niliingia hivyo, lakini shida nilionayo ni kuendelea miaka nenda rudi ukiwa hivyo. Hakuna anayekukemea, hakuna anayekukosoa, hakuna anayesema, anayekusema, hakuna anayekuambia. Hiyo ndiyo shida nilionayo, hiyo ndio ninayoongelea sana hayo. Hivyo mi mwenyewe niliingia nikiwa hivyo msela kabisa, msela. Nikiwa hivyo msela, yani bado hip hop zimejaa kichwani, zimejaa kichwani yani. Lakini mbele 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 nilivyokuwa nasikia haya, nasikia haya, nasikia haya, nasikia haya, nasikia taarifa njema zilizowabadili wengine, taarifa njema zilizowabadilisha wengine, taarifa njema nyingi zilizowabadilisha wengine, basi nikajikuta mwenyewe nabadilika na maandiko yakatimia. Hata Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni mapya. Tazama sasa yamekuwa ni mapya. Kusali huku unavaa kikahaba ni kulitukanisha na kulizalilisha sana jina la Bwana. Jifunzeni hata kwa Waislamu.
Jifunzeni hata kwa Waislamu. Kwa Waislamu mbona wanavaa kwa namna ya kujisitiri sana, wanavaa kwa namna ya kujisitiri sana, wanajisitiri sana sana. Ndio maana Mungu, acha Mungu aitwe Mungu. Mungu, ona kitu alichokifanya kwa huyu jamaa Sokwe. Sokwe Mungu kamsitirisha sana Sokwe, kamweka manyoya kote huku kote huku kote huku, kamziba kote huku, kabaki na namna kama ile ya Waislamu wanaofunga hijabu, wanafunga hijabu. Sokwe kasitirishwa na Mungu kote huku kote huku kote, ukasitirishwa kote, kasitiri kweli, kajisitiri kweli, manyoya yamemfunika vizuri kabisa, yamemfunika vizuri kabisa. Ona Mungu, pana fumbo kubwa sana hapo, fumbo kubwa sana hapo. Sokwe kasitirishwa kwa namna hiyo. Iweje wewe ambaye unajua, unauelewa kuwa na mavazi na kuona mavazi basi tembea uchi, tembea uchi ijulikane moja, na tembea uchi na usiitumie jina la Bwana na usitumie kanisa kuonesha kanisa ndilo lililokufanya ukawa hivyo. Kuvaa hivyo ni kulitukanisha jina la Bwana. Ndio maana siku zote wachungulia, fuatilia vizuri, siku zote wanaodondoka dondoka, mapepo mapepo mapepo, hawa asilimia kubwa ni wengi kabisa. Utaona kavaa kikahaba, kavaa kimalaya, ni malaya malaya, kavaa kikahaba, kajilemba kikahaba, kavaa nusu uchi. Ndo asilimia kubwa ndo wanaoanguka anguka sana. Asilimia kubwa ndo wanaotaka sana miujiza, ndo wanaotaka sana miujiza, miujiza. Fuatilia, angalia, chunguza. Kwa asilimia kubwa ni wawili, watatu, watano, ngapi utakuta ndio kwa, lakini kwa asilimia kubwa, kipande kikubwa, wanaotaka sana miujiza, wanaotaka sana kuombewa ombewa, ndo wengi wavaa kikahaba, wanaovaa kimalaya, wahuni wahuni, wanavaa kwa namna ya isiyo sitiri, imepana makalio, visiketi vifupi vinaonesha maumbile mpaka ya ndani. Jifunzeni kwa Waislamu, jifunzeni kwa Waislamu, mbona wana namna ya kujisitiri sana. Kusali huku unavaa kikahaba ama kujiremba kikahaba ni kulitukanisha jina la Bwana kwa kujua ama kwa kutokujua. Wakati mwingine mapigo mengi yanayotokea kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu ili akushtue kwamba hapana, hii namna ya uvaaji wako usipendezwi nayo, na ruhusu ka ugonjwa haka, kahoma haka, kanamna haka, ili kakushtue, pengine uelewe, ujue. Mtu wa Mungu, shtuka, haya, shtuka. Shtuka. Hayo ndio yaliyokuwa mavazi na namna za Yezebeli, na namna za Yezebeli alizitumia sana hizo kuwatega watu, alizitumia sana hizo. Mtu wa Mungu, shtuka, geuka, usiwe na macho na usione. Hebu kuwa na macho na uone, fumbuka macho, fumbuka. Jua hizi ni siku za mwisho, nyakati za mwisho. Pima hata wewe mafundisho, pima asilimia kubwa, angalia, utaona. Angalia, pima yatokana na Mungu ama na shetani. Yaliyotokana na Mungu huwabadilisha watu, huwabadilisha watu wakabadilika, wakafanana sawa na yule anayehubiri ama na kile kinachohubiriwa. Nje na hapo, iya shetani hayabadilishi mtu, hana uwezo wa kubadilisha, hana uwezo wa kutengeneza. Malaika naye, shetani naye hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Ana uwezo wa kufanya vitu vyake, mambo yake kama vile vya Mungu, lakini hapana. Inasikitisha sana baa kuhamia kanisani. Huko ni kulitukanisha na kulizalilisha sana jina la Bwana. Shtuka na ugeuke. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake.
Shtuka kijana, tengeneza njia ya Bwana. Shtuka mwanamke, shtuka mwanaume, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.